Cha somo kimoja kilikuwa kinasema uketi kwenye kiti cha Mungu. Uketi kwenye kiti cha Mungu. Anasema mimi nilipo ndipo na mtumishi wangu atakuwepo. Usiku wa leo katikati ya maombi Mungu akanambia fundisha somo hili, jinsi ya kuisikia sauti ya Mungu. Pengine ningekuletea uketi kwenye kiti cha Mungu bila kuisikia sauti ya Mungu usingenielewa. Kwa hiyo leo kuisikia sauti ya Mungu unaweza ukaketishwa kwenye kiti cha Mungu.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Mwanzo 3 mstari wa 8, naomba utanisomea msomaji wangu mzuri. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, tuanzie hapo. Mwanzo 3 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Neno la Mungu linasema, kisha wakasikia sauti. Kichwa cha somo kinasemaje?
Jinsi ya kusikia sauti ya Mungu.
Huku kuna spidi, huku kumepoa. Kichwa cha somo kinasemaje?
Jinsi ya kusikia sauti ya Mungu.
Jinsi ya kusikia sauti ya Mungu. Ngoja kwanza nikwambie, kuna sauti nyingi unazisikia. Kuna sauti nyingi. Wakati wa unabii wa kusifu wako wa kuabudu, nilikuwa naona kuna watu wanasikia sauti ambayo Mungu alikuwa anawaelekeza katikati ya kuabudu. Anasikia sauti na hiyo sauti haiwezi kujizuia ndani yake. Na sio sauti mbaya, ni sauti ya kuinua kiwango chake cha wokovu. Wokovu na viwango.
Amina.
Mwambie jirani yako wokovu na viwango. Siishie tu kuokoka au siishie tu Bwana Yesu asifiwe. No. Wokovu na viwango. Wokovu ni mafuta. Wokovu ni hatua mpya. Ukiona umeokoka una hatua mpya, maana yake umekwama. Kwa maana nilikuwa naona kuna daraja mtu anatakiwa avuke, lakini lile daraja halina ngazi. Kwa hiyo tulipoendelea kumwabudu Mungu, nikaona ngazi inakuja, alafu inaraka kwenye lile daraja, alafu huyu mtu anapita anavuka. Maana yake nini? Amepata upendo.
Amina.
Na watu hawana upendo. Kuna sauti unazisikia ambazo ni sauti za wanadamu. Kuna sauti umeisikia, umeenda hospitali ukaambiwa na daktari ugonjwa wako hauwezi kupona. Hizo ni sauti. Kuna sauti unazisikia zinakwambia ya kwamba wewe hauwezi kuwa tajiri kwa sababu babu yako na bibi yako kuna aliona utajiri. Kuna sauti unazisikia ambazo hizo sauti zinakwambia mwaka huu utakufa. Lakini kuna mwingine anasikia sauti inamwambia jipe moyo, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe, utashinda. Halo? Kuna mtu mmoja anaongea naye. Mungu akupe neema ya kuelewa leo. Usipoelewa leo utakuja kunikumbuka kesho. Sijui kwa nini Mungu amenipeana. Nimekwambia wiki mbili siko na wewe. Lakini katikati ya wiki mbili kutokuwa na wewe, katika ulimwengu wa roho tulikuwa pamoja. Halo? Kuna mtu ananielewa? Tulikuwa pamoja. Kuna wakati niliona mazao mazuri yamestawi, nimewalizia kidogo watoto wangu hapa, ni karanga nzuri imestawi. Kuna mtu ustawi wake uliondolewa na mawazo na sauti za watu. Takuwa nafundisha watu wanafunguliwa kweli.
Amina.
Takuwa nafundisha watu wanapokea kweli. Takuwa nafundisha unaenda mpaka kwenye hatima yako. Sio mpaka nije nikuwekee mkono hapo. Yaani kufundisha huko. Ukiwa unaisikia sauti, kuna sauti ambayo Mungu anakupeleka kwenye hatima ambayo ulikuwa umeondolewa, umechoka, umedhibitiwa. Kwa hiyo unapoendelea kufundisha moja kwa moja, ile sauti ya Mungu inakupeleka mpaka
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana. Sio sauti ya wanyama, sio sauti ya wale waliokuvunja moyo, no. Wakasikia sauti ya Bwana. Mwambie jirani yako, sasa unasikia sauti gani? Kuna sauti zimekuchosha, zimekausha mafuta. Mwambie jirani yako, jihadhari kwenye sauti. Mwambie tena, toka mwanzo mwanadamu alitembea na sauti ya Mungu. Andika hiyo point. Tangu mwanzo, tangu mwanzo mwanadamu alitembea na sauti ya Mungu. Tangu mwanzo, tangu mwanzo, tangu mwanzo. Nisomee tena, endelea kusoma.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini
akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
wakati wa nini?
Wa jua kupunga.
Ndiyo,
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
ndiyo, ndiyo. Bwana Mungu asiwaone. Tangu mwanzo mwanadamu alifanya nini? Alitembea na sauti ya Mungu. Tunamuona Adamu anatembea na sauti ya nani? Tunamuona Adamu anatembea na sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu sio sauti tu, ni sauti ya maelekezo. Mwambie jirani yako ni sauti ya maelekezo. Hapa tunamuona Adamu anapewa maelekezo na Mungu, nini afanye, nini aache. Unapokuwa umeokoka, lazima usikie sauti ya Mungu, na hiyo sauti ya Mungu inakupa maelekezo, nini ufanye, nini uache. Sio kila kitu unaweza fanya. Jesus. Kuna mtu ananielewa? Kupokea sauti ya Mungu, sema unahitaji kupokea sauti ya Mungu. Usipokee sauti ambazo zitaua karama yako. Haujanielewa vizuri. Usipokee sauti ambayo inaua maono yako. Nimesema kuna sauti zinaua maono, kuna sauti zinaua utumishi, kuna sauti zinaua karama, kuna sauti zinaua vipawa. Hapa Adamu akapokea sauti ya Mungu, lakini angalia anajificha. Kinachofanya ajifiche ni nini? Sema uovu. Uovu unakutenga na sauti ya nani? Hapa Mungu anaongea juu ya Adamu na mke wake, anampa maelekezo ya kwamba sasa mwanadamu huwezi kuishi bila ardhi, huwezi kuishi bila nini? Ardhi. Nimekupa hii ardhi, na hii ardhi niliyokupa imejaa kila kitu, imejaa kila hata nisipoiambia yote mnayajua. Akapewa bustani nzuri yenye matunda ya kupendeza, lakini akapewa na onyo, katikati ya hii bustani kuna mti upasi kuugusa, na siku ukiugusa utakufa. Aligusa. Kutoisikia sauti ya Mungu ni kutenganishwa na baraka zako. Andika hiyo point. Yesu ni kutenganishwa na baraka zako. Kutoisikia sauti ya Mungu sawa sawa ni kutenganishwa na baraka zako. Adamu alipaswa atembee kwenye mafuta ya kiungu, lakini anajificha. Mtu anayejificha huwa anafanya nini? Sema anafanyaga dhambi. Alo, alo, mwambie jirani yako acha kujikausha. Ukifanya dhambi, cha kwanza unajificha, maana yake utukufu wa Mungu unaondoka, neema ya Mungu inaondoka. Kwa hiyo Adamu alipotenda dhambi ya kutoisikia sauti ya Mungu, kitu cha kwanza alikimbilia vichakani. Alafu Mungu ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu ni mzuri. Anamwambia Adamu, uko wapi? Anasema niko huku. Unafanya nini? Niko huku. Huko huku unafanya nini? Maana yake yuko vichakani, hamuoni. Unafanya nini? Anasema niko uchi.
Mungu sawa sawa. Oh. Mungu akijifunua anajifunua kwa sauti. Mungu hujifunua kwa sauti. Tangu enzi hizo Mungu alijifunua kwa Adamu kwa njia ya nini? Kwa njia ya nini? Kwa njia ya sauti. Alijifunua kwa njia ya sauti. Kwa njia ya sauti. Na mwanadamu kwa kuwa moyo wake ni mgumu, sema moyo ni mgumu, na mioyo migumu. Ukimwambia kitu usifanye, anafanya kwanza, alafu ndo anaacha. Kuna mmoja amenielewa zaidi. Yaani nikimwambia leo usishike hiyo maiki, atashika kwanza, alafu ndo ataacha. Lakini usiwepo miongoni mwao. Mungu akikwambia acha, inataka uisikie sauti. Nitakupeleka huku ujue sauti imebeba nini. Kama sauti imebeba uharibifu, basi sauti inaweza ikabeba mafanikio. Kuna mtu anajua? Kama sauti imebeba mafanikio, basi sauti nyingine inaweza ikabeba uharibifu. Allah, Mungu atusaidie kuelewa katika jina la Yesu. Hivi naongea na mtu au? Na huyu mwanadamu kwenye bustani ya Edeni hakuwa na nini? Hakuwa na ratiba ya kukaa. Hakuwa na ratiba ya kukaa yeye kama yeye, bali Mungu ndiye alimfanyaje? Alimuamulia awe na ratiba ya kukaa. Au inawezekana ratiba yako haikuwa wewe uishi kwenye nyumba nzuri, lakini aliyekuambia ni nani? Ni Mungu amekuweka kwenye hiyo nyumba nzuri. Mungu ndiye anayetuamulia maisha. Mungu ndiye anayetuamulia nini? Maisha. Maisha ya Adamu anaamriwa na Mungu, alafu yeye mwenyewe anayaharibu. Sema sauti. Sema sauti. Ni ngumu sana kuishi maisha ya kiungu bila sauti ya Mungu. Andika hivyo. Ni ngumu sana kuishi maisha ya kiungu bila kusikia sauti ya Mungu. Pointi nyingine, sauti ya kiungu imebeba maisha ya kiungu. Imesemaje? Alo? Unaandika. Nataka urudie. Nimesemaje? Nimesemaje? Nataka unielewe.
Sauti ya kiungu imebeba maisha ya kiungu.
Nimesemaje?
Sauti ya kiungu imebeba maisha.
Sauti ya kiungu imebeba maisha yako ya kiungu. Huwezi kuishi maisha ya Mungu kama husikii sauti. Sauti ya kiungu imebeba maisha ya Mungu. Ni tofauti na ya kiungu. Sauti ya Mungu imebeba maisha ya Mungu. Yohana 10 mstari wa 3 mpaka wa 4. Tunamuona kondoo ni yule aliyeokoka. Kondoo. Nisomee Yohana 10 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Neno la Mungu linasema, bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Neno la Mungu linasema ndiyo, na kondoo huisikia sauti. Kondoo ni yule wa maisha. Kondoo ni nani? Ni wale tunawapelekaga porini kuchoma. Ni yupi? Hebu rudia tena.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na Peleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana wanaijua sauti yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kondoo ni mtu aliyeokoka. Halo? Kondoo sio wale wa porini, no. Kondoo ni yule ambaye ameokoka, ameamua kumpa Mungu maisha yake. Kondoo huwa anaifuata sauti ya mchungaji wake. Kondoo hufuata sauti ya mchungaji, na mchungaji hutoa chakula kwa ajili ya kondoo. Chakula ni nini? Ni mafundisho. Halo, kuna mtu ananielewa? Sema kondoo. Muulize jirani yako, wewe ni kondoo au wewe ni mbuzi? Wewe ni nani? Wewe ni kondoo. Hawa kondoo wanaisikia sauti, hawaisikii sauti ya mtu mwingine, wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Maana yake mchungaji wao ana maelekezo kutoka kwa Mungu.
Hallelujah.
Halo. Halo. Sema kwenye sauti kuna malisho. Kwenye sauti ya Mungu kuna malisho, kuna chakula kitamu, kuna maelekezo, kuna maonyo. Halo. Mwambie jirani yako, kwenye sauti ya Mungu kuna maonyo. Lazima kama ni kondoo, mtu ambaye ameokoka, kuna wakati wa maonyo, kuna wakati wa ushauri, kuna wakati wa maelekezo. Allah. Mungu akupe neema ya kuelewa katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuelewa katika jina la Yesu. Kuokoka kulikuwa kwenye nafsi. Sema nafsi. Nafsi. Mtu aliyeokoka anaitwa nafsi iliyo hai. Nafsi iliyo hai. Wewe ni nafsi iliyo hai, sio nafsi iliyokufa. Nafsi iliyokufa ukikutana naye unaweza ukakimbia. Nafsi iliyoacha wokovu ukikutana naye unaweza ukasema sitaokoka tena. Sasa mtu aliyeokoka akaacha wokovu huwa anakuwa kama kichaa. Mtu aliyeokoka akaacha wokovu ukikutana naye unaweza kuogopa. Anafanya mabaya kuliko unavyofikiria. Anaweza akaua bila uoga. Nafsi ambayo imemwacha Mungu, nafsi ambayo haisikii sauti ya Mungu, haina hofu na Mungu. Andika hiyo mkono. Nafsi iliyomwacha Mungu haina sauti ya Mungu, haina hofu ya Mungu. Pointi nyingine, sauti ya Mungu ni urithi kwa waliofanyika wana. Sema ni urithi kwa waliofanyika wana. Ni urithi kwa waliofanyika wana. Kinachokuunganisha na Mungu ni sauti. Kinachokuunganisha na Mungu ni nini? Ni ile sauti ambayo Mungu anakuambia, mwanangu, leo nenda kanisani. Mwanangu, ukitoka hapa leo nenda kafungue biashara fulani. Unaisikia sauti. Yaani hapa ninapofundisha kuna watu wanafunguliwa. Kuna mapana inaongezeka.
Amen.
Bwana Yesu asaidie. Yaani kuna vitu unapokea, kuna matili unapokea. Yaani ukitoka hapa wewe sio wa kawaida. Sikiliza vizuri. Mafundisho na maelekezo. Bawaba anasema akaifungulia, akafungulia kondoo. Wanaisikia sauti ya mchungaji wao, wanasikia sauti ya Yesu Kristo, wanaisikia Ushuhuda baadaye. Kuna mtu ananielewa? Sauti ya Mungu ni urithi kwa waliofanyika wana. Kinachokuunganisha na Mungu ni ile sauti. Kilichomuunganisha Samueli ni kuisikia sauti. Kilichomuimarisha Samueli ni kuisikia sauti. Mwanzoni Samueli hakuisikia sauti hata. Anaitwa na Mungu, anaenda kwa Heli. Anaitwa na Mungu, anaenda kwa Heli. Lakini kuhani akajua ya kwamba huyu mtoto sauti inayomsumbua sio sauti ya mama yake wala baba yake, ni sauti ya Mungu. Akampa maelekezo kwamba ukiitwa mara ya tatu sema niko hapa, sema Bwana. Maana yake huyu mtoto alikuwa anataka apate nini? Maelekezo. Usije ukasema sauti inakuja kwa watu wazima tu, hata kwa watoto. Samueli alikuwa ni mtoto, ni kijana mdogo. Yeremia alikuwa ni mdogo, mpaka Yeremia anakataa. Anaambiwa utaenda kuhubiri, anakataa. Anasema mimi ni mtoto. Anapewa maelekezo kwamba unaenda, wakati unaenda, mimi nitatia maneno yangu kinywani mwako. Utakuwa unaongea wewe, lakini ndani yako ni mimi. Pokea neema ya sauti katika jina la Yesu. Pokea sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Ili utembee katika mwongozo wa kiungu, lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti yake. Hiyo ni point, naomba uiandike. Naomba uiandike mwanangu, itakusaidia. Ili utembee katika mwongozo wa kiungu, lazima uwe na uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Ili uwe mwimbaji mzuri, ili uwe nabii mzuri, ili uwe mtoto mzuri, hata darasani lazima uwe na uwezo wa kuongozwa. Huwezi ukateseka kusikia sauti ya Mungu kama utembea katika mapenzi yake. Kama unatembea katika mapenzi yake, huwezi kuteseka kusikia sauti ya Mungu. Kinachotufanya tusisikie sauti ya Mungu ni kutembea kinyume na mapenzi ya Mungu. Unapokuwa na mapenzi ya Mungu, lazima sauti uisikie. Wangapi Mungu aongee na wewe? Sauti ni kuongea na Mungu. Mapenzi. Sauti ya Mungu ni chanzo cha imani. Naomba uandike wow. Sema wow. Sauti ya Mungu ni chanzo cha imani. Ukikosa sauti ya Mungu umekosa imani. Mimi waliniambia nitakufa, sitatembea, nimeparalyze, pingili nne zimefeli. Hizo ni sauti za daktari. Mimi unayeniona. Lakini nikarudi upande wa pili, nikasema ndio, nimekusikiliza daktari kwa kusoma kwako na kuheshimu sana na kupenda sana, lakini nataka nisikie sauti ya Mungu inasema nini? Ni kweli siwezi kutembea? Ni kweli maono yangu yameishia hapa? Ni kweli siendelee? Kuna mtu yuko hapa? Kuna mtu yuko hapa ameambiwa hivi, mwisho wako ndio huo. Na yeye amelibeba hilo bango ya kwamba mimi nimeambiwa mwisho wangu ni huu, kwamba hapa siwezi kabisa kutembea, siwezi kabisa kufanya biashara ikaonekana. Yaani majibu yake ndio yako hivyo. Leo nakubadilisha mtazamo wako. Leo unabadilisha mtazamo wako. Leo Mungu amenituma nibadilishe mtazamo wako. Yale ambayo yameshindikana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nimemwona Mungu. Jalishi unapita mazingira gani, unaona nini, unasikia nini? Hapa ulipo kuna sauti ngapi zinaongea?
Sitaabudu miungu yako kama Mungu hataniokoa na kufa nini? Alikuwa anasikia sauti gani? Wewe ni mtaalamu wa kusikia sauti. Alikuwa anasikia sauti gani? Alikuwa anasikia sauti gani? Alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Haijalishi yuko kwenye chumba cha simba wenye njaa kali. Inawezekana uko kwenye chumba cha simba wenye njaa. Inawezekana unakopita ni pembamba, lakini unasikia sauti gani? Kile unachokisikia ndicho kitaumbika kwako. Nisikilize vizuri, nimeongea pointi ambayo uelewe. Nimesema kile unachokisikia sasa hivi ndicho kitakwenda kuumba maisha yako. Jifunze kusikiliza sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Yeah. Kuna mmoja amenielewa zaidi. Kuna mmoja amenielewa zaidi. Kuna mmoja amenielewa zaidi. Maisha yako hayawezi kubadilika kufuatana na mawazo ulio nayo. Mawazo ulio nayo ndio yanaamua kesho yako. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Katikati ya hiyo ndoa unaona nini? Katikati ya hiyo biashara ambayo unahitaji kufunga leo. Kumbuka, unapotamani kufunga wenzako wanataka wafungue hapo hapo. Ababa sana mashetani mo rika sekete. Mungu akupe kunena lugha ya mbinguni. Pale unapoanza kufunga wenzako wanaanza kufungua. Wakati unaoanza kuacha wenzako wanaanza kwenda kuokoka. Aya. Ile ndoa unayopanga kuacha wenzako wanafungua goti wapate ndoa. Mungu akupe neema ya kuelewa. Hiyo sauti unayoisikia inasema nini? Sauti yako inaendana na mawazo yako. Nimeongea kuhusu gani? Mawazo yako ndio yanaamua sauti yako. Kile unachokisikia ndicho kitaumbika kwenye maisha yako. Niliposikia mimi Aneth Mbakile, niliposikia nikiwa nimelala maombi ya siku ya 8, nimejifungia kwenye chumba changu cha maombi, nilisikia sauti inaniambia, Aneth, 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 inuka, kila atakayepita kwenye mikono yako atapokea uponyaji. Ndicho nilichokisikia katikati ya magumu, katikati ya magonjwa, katikati ya kutengwa, katikati ya kudharauliwa mpaka na kuachwa. Nilisikia sauti, inuka, kila atakayepokea, atakayepita kwenye mikono atapokea. Wewe unasikia nini? Ambia jirani yako, unasikia nini? Wakati unaenda kanisani huwa kuna sauti za aina hii, sauti ya Mungu na sauti ya shetani. Nimesema sauti ya shetani tena inakushawishi na kwambia, kwa nini unaenda huko kanisani? Kwa nini unaenda huko mbali? Kwa nini ninaota maliza makanisa? Si ukae tu hapa, si uabudu hata hapa. Yaani kuna sauti unashindana nazo, yaani mpaka unatoka huko kuja hapa, ni sauti umezisikia mpaka umepambana, umepambana. Na hapa ninapohubiri kuna mtu amekutana na hiyo sauti, lakini natamka kama nabii, yeyote anayetumia sauti yako kinyume na mapenzi ya Mungu, kuanzia sasa ninatangaza kuachia katika jina la Yesu. Achia nafsi za watu katika jina la Yesu. Achia nafsi za watu katika jina la Yesu. Pokea sauti ya kimungu ambaye itakuvusha. Mungu akupe kuelewa. Mimi wakati niko mshirika kama wewe au nikiendaga kwenye madhabahu kule kwa babangu, ninakaa kama mshirika ambaye nakaa kama mshirika ambaye nimeingia leo kanisani nahitaji kupokea. Siingii kama mtumishi, siingii kama mchungaji. Unajua Wakianza kusifu wewe sifu hivi. Wakianza kusifu wewe sifu na kitambi chako na urembo wako. Hizo ni sauti za kuua maono yako. Kuna sauti zingine zinakwambia wewe una elimu kubwa, wewe una cheo, wewe una gari pale. Kwa hiyo wakiwa wanasifu wale wamepita na wakati, wewe sifu kama mwenye pesa. Hizo sauti mnazisikiaga? Nashangaa watu wako wanasifu na kuambia wanapeleka, wasifu wanasifu. Sauti ya pesa. Huyo ni shetani ambaye hajui maisha yako yatakuwaje, anataka kuongea. Wakati wa sifa, haijalishi una pesa, haijalishi una degree, haijalishi una gari, haijalishi una viatu, wewe sifu kama mwana. Mwana ni mtu ambaye anaufahamu Mungu. Mwana ukimpa kazi yoyote anaelewa kwamba sio mchungaji amenipa, ni Mungu amenipa. Mwana ni mtu ameshavuka viwango, yuko level ya juu. Huyu anaitwa nani? Mwana. Mwana ukimpa kazi anafanya, anafanya kwa sababu gani? Anajua anayefanyia. Sauti ndani inamwambia wewe fanya kama mchungaji wako, wewe fanya kama nabii, wewe fanya kama mtume, wewe fanya. Ukitaka kujua mtu ameokoka kiwango gani, muangalie kwenye sifa. Muangalie kwenye nini? Wakati anamwabudu Mungu, wakati anamsifu Mungu, ndio utajua huyu mtu amefunguliwa au hajafunguliwa. Sio hii kuomba. Halo? Hapo ndio utajua ya kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Kamuulize Daudi, wakati anasifu, haijalishi nguo zilidondoka, yeye alipita mbele kwa mbele. Kwa sababu gani? Yeye ni mwana, ameshavuka level ya utoto. Halo? Pointi nyingine. Pointi nyingine. Tuangalie. Unaweza kutii kwenye sadaka. Sema kuna sauti zinakaaga kwenye sadaka. Si uongee basi. Kuna sauti zinakaa kwenye sadaka. Wakati wa kutoa sadaka, zile sauti zinakwambia wewe usitoe hiyo, ni kubwa sana. Kesho utakula nini? Sitoe hiyo. Mtoto kesho shule utampa nini wakati anaenda shule, hana nauli? Ukitaka kutoa kesho ni kikoba. Kesho marejesho. Wakopaji mpo? Si useme tupo. Halo? Hizo sauti ni hatari. Wakati unasema Mungu anasema tutoe sadaka, zile sauti zitakupeleka kwenye elfu elfu. Sema elfu elfu. Hapo zimekuhurumia. Kama sijakupeleka kwenye 500, zitakupeleka kwenye elfu. Wangapi wana miaka 60 kama mimi? 40? 30? Sasa twende. Kwani nani atakunyang'anya miaka yako? Kwani tunakunyang'anya? La. Tangu uko Sunday school unatoa 200. Umevuka kiwango. Umekuja darasa la 5 unatoa 500. Umekuja darasa la 7 unatoa 1000. Umekuja umeolewa au umeoa, maana umekuwa miaka 30, 40, unatoa 1000. Bado sasa hivi unaenda kwenye 60, 70, unatoa 1000. Maana yake maisha yako, sauti inayokaa kwenye maisha yako ni ile sauti ya elfu kwa Mungu. Kwa nani? Ile sauti inakwambia wewe ni wa 1000 kwa Mungu wako. Wewe ni wa 500 kwa Mungu wako. Ile sauti haiwezi kuhama kutoka kwenye elfu Kule nilipokuwa nikasema ngoja nikaabudu mahali. Mchungaji akasema hivi, kwenye bahasha yako hakikisha usije ukatuwekea 500. Usije ukatuwekea nini? 500. Nikasema huyu mchungaji vipi? Yaani yuko najiuliza, anasema usiweke kabisa. Kama ni mtoto wako hakikisha unampa hela ambayo hailii kwenye bahasha, kwa sababu kuna bahasha, akaleta bahasha kama 7 zote zimechanika huku chini. Anasema mnaona bahasha hizi tumezitengeneza kwa gharama, lakini zimechanika kwa sababu ya change. Hatutaki bahasha kuharibika, tunachotaka tafuta change. Kama kuna change ya 500, nenda ka change hiyo 500, weka hiyo hiyo 500, lakini ambayo ni ya noti. Mwambie jirani yako, mwambie hivi, aliye na sikio na asikie. Bahasha zimechanika. Tena akawa anatoa, unaona hizi tumetengeneza kwa gharama. Bahasha. Tumetengeneza kwa gharama. Unaona huku chini imeshanika. Kwa hiyo kila siku unaweka, kwa hiyo inaenda ikachana. Akasema sasa hizi zilizochanika, anasoma majina. Hii ya fulani uje uchukue ukaiweke gundi. Wachungaji wamelemewa. Halo. Nao ni sauti zinafanya nini? Sema zinawasumbua. Hawapati majibu. Kama bahasha imechanika, ukiweka gundi kesho, kesho ukiweka tena 500 inafanya nini? Sema inachana. Ah, kumbe silver ni mkasi. Halo. Nimekwambia kuna sauti zinakaa kwenye nini? Sadaka. Sadaka. Anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo huwa kuna sauti, kazi yake ni kukaa kwenye nini? Unapotaka kukutana na Mungu, wanajua sadaka ni chakula cha Mungu, wanakuja kwenye hiyo sadaka, wanaanza kuongea. Kwa hiyo usipokuwa makini kwenye sauti upande wa sadaka, unaweza maisha yako ukajichelewesha. Mungu atusaidie. Mungu afanye nini? Tusaidie. Mfano mmoja. Ibrahim alisikia sauti inamwambia, mzee, chukua jiwe kajitahidi. Sema kajitahidi. Mzee Ibrahim alikuwa na miaka mingapi? 90 na ngapi? 100. Anaambiwa hivi, chukua jiwe, afu kishachukua jiwe, chukua kachururu, kata. Fanya nini? Sasa mnaona aibu ya nini? Nikasema unajua huyu ni Ibrahim anapewa nini? Maelekezo, anasikia sauti. Kama jamani hausikii sauti au hauamini kwenye Biblia hii. Inawezekana kwenye Biblia usiamini, lakini sauti ya Mungu utaiamini. Ibrahim anaambiwa, oh, wewe ni mzee, lakini unatakiwa ufanye nini? Sema utahiriwe. Alisikia sauti ya nani? Pengine amekuta huko kwenye Biblia imeandikwa, Ibrahim, nenda ukachukue jiwe ujitahidi. Angebishana na ile sauti. Lakini angalia, Mungu anamtokea Ibrahim, anamwambia chukua jiwe, wewe ni mzee, nataka ukajitahidi. Na yeye bila kubisha akachukua jiwe akafanya nini? Akafanya nini? Akafanya nini? Huyu ni mzee, kaamua kujitahidi. Kaamua. Ni mzee miaka 100, anajitahidi kwenda wapi? Sasa akae hivyo hivyo, maisha yaendelee. Lakini kwa nini alisikia sauti? Na akafanya nini? Akajitahidi. Muulize jirani yako, unasikia nini? Unasikia nini? Unasikia nini? Halo, unasikia nini? Pointi nyingine, adui akitaka kukufelisha Ya Mungu. Kwa nini tumeshaona sauti ya Mungu husababisha matokeo? Kwa nini? Adui akitaka kukudhibiti, adui akitaka kuua maono ulionayo. Na naomba vijana mko hapa mnanisikiliza. Adui akitaka kuua maono ya kijana, atamnyima kuisikia sauti ya Mungu sawa sawa. Hata hapa unaweza ukaitwa ni siku ya vijana, usije. Kwa nini? Umesikia sauti inakwambia, unaenda kufanya nini? Kwani pale kuna nini? Tena sauti nyingine kwamba kwani nani pale kafanikiwa? Wote ni hai hai. Tena hizo sauti unazisikia kwa kasi. Inakwambia wewe endelea na mambo yako. Hakuna kitu kibaya ukawa kijana hauna cha kufanya. Nimesema? Nimesemaje? Kanisa, najua mtanipiga mawe. Nimesemaje? Kijana, nguvu hizi nguvu zinaisha. Mimi nakumbuka nimeenda nyumbani nakuta baba anatembea na mkongojo, alikuwa ni kijana. Kuna kazi zingine nisipofanya sasa hivi baadaye sitafanya. Halo? Halo vijana? Vijana. Usipofanya sasa hivi, kuna wakati utaanza kujutia. Ningejua huwa inakuja saa ngapi? Baadaye. Sasa hizi baadaye. Kuna vijana. Mimi wanakuta vijana wako kwenye magenge. Nasema jamani, hao vijana natamani nichukue fimbo wote chapa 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 chapa. Nenda Karime. Halo? Mwambie jirani yako hii. Juzi hapa nimeenda, nilipoenda nyumbani. Nimefika tu. Nilipomshusha mama nikamwambia mama, nikaanza nikakagua shamba. Zunguka kwenye shamba. Kaona nikazunguka, alafu mvua zinanyesha. Unaachaje mvua inapotea ardhini bila faida? Nikazunguka. Nikamwambia mdogo wangu, na mdogo wangu hapa. Nikamwambia leo nataka nipande migomba 150. Akasema wewe dada. Nikamwambia mimi huyu. Kumbe uliponaga kabisa mgongo. Nikamwambia mimi sina mgongo, sina shida. Sikiliza. Nikamwambia andaa chakula. Apiga chakula. Alafu tulikula mapema saa 6. Tulivyomaliza nikamwambia uko tayari? Ilikuwa nimeenda na suruali yangu, vaa suruali. Piga t-shirt. Haleluya. Piga. Ay. Tukaingia shambani. Mgomba wa kwanza, mgomba wa pili, mmoja anachimba mashimo, mwingine anachimba mgomba, mwingine mimi naweka. Nafukia, nataka nione baraka zangu. Baada ya mwaka nikienda, niende ninakula ndizi, sema amina. Wewe unasikia nini? Kuna wakati mimi nikisikia sauti ya Mungu, haijalishi hapa naona nini, haijalishi hapa nimelala njaa, ili mradi nisikie sauti ya nani? Nikapanda migomba, panda migomba, panda migomba, kufika saa 12 mama ananiambia sasa haupumzike. Nikamwambia nipumzike na nini? Mimi bado nina nguvu. Mpaka kufika saa 12:30 na migomba 150. Ulipokucha asubuhi nikamwambia sasa tuliingia saa 4, sasa tunaingia saa 2. Katafutie miogo, chukua miogo, chukua zile ndizi mbaya, mnazifahamu eh? Mnazifahamu? Chukua magimbi, chimba mashimo, haya niletee mbegu. Nikaweka, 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 nikaweka upande wa juu ukajaa. Kule nje nasikia ameingia katapila. Mimi naitwaga katapila kijijini. Wewe unaitwa nani? Ukifika una mabadiliko gani? Unaonesha nini? Au unaenda tu nyumbani, jamani niletee chakula mimi basi nimetoka mjini, hey, na mafuta jamani. Umerogwa. Acha hizo. Mwambie jirani yako acha hizo. Unataka kujifanya bosi, umetoka mjini. Hey. Utaki matope. Kuna wana matope hapa. Sema mwana matope. Nenda Nimesema kuna saa nyingine hatukemei mapepo, tunakemea pepo la uvivu. Jamani, mwezi hadi mwezi hujafanya chochote, hujaingiza faida yoyote. Ufalme wa Mungu unalia, ufalme wa giza unalia, wanasema ni mvivu yuko duniani. Umerogwa. Tusaidie jirani yako, mwambie mchungaji amesema umerogwa. Kama hufanyi chochote umerogwa. Leo tunatoa huyu aliyekuroga. Amina. Lazima tuisikie sauti ya Mungu sawa sawa. Biblia inasema utakula matunda ya nini? Ya nini? Ya nini? Ya kulala. Tutakula matunda ya kulala, si ndio? Kulala. Kulala. Utakula matunda ya kinywa chako, lakini utabarikiwa kwenye mikono. Sasa Mungu akija kukubariki anakuta mikono umeweka nyuma. Mungu nibariki, Mungu nibariki, nataka nyumba nzuri, nataka gari nzuri, nataka watoto. Utawapa nini? Hawa watoto utawapa nini? Watakutafuna. Kuna watoto wanakula kilo moja na sio mapepo, ndio majira yalivyo. Unaelewa? Msimu wa njaa watu wanakula washibe. Kwa hiyo ukiona njaa lima sana kama kichaa. Nimesemaje? Alo, nimepunguza marafiki. Mimi hata ukinichukia utaniacha vile vile. Sibadiliki. Lazima tufanye kazi ili tumheshimishe Mungu. Lazima tutende kazi, lazima tupige hatua kwa kazi. Huwezi kusikia sauti umelala, utasikia sauti za kuanguka kwenye mashimo kwa sababu hauna kazi. Hiyo nikwambie, kama huna kazi kwenye ufalme wa Mungu, hiyo sauti inayofurusha usikie. Mungu anataka vitu vyenye faida, na shetani anataka vitu vya nini? Nani anataka uchovu? Alo, bado nina marafiki huku? Kama nina marafiki nione mikono katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuisikia sauti leo. Mwambie jirani yako, sauti ni leo, sio kesho. Baada ya hapa tunaingia kwenye matendo. Hello? Mimi kama protocol, sema mimi kama protocol. Nitakuja kuangalia umefanya kazi gani. Ukisikia nimepiga hodi, nataka unionyeshe shamba, kibanda cha nyanya, karanga unazouza, nyanya, yaani nataka nione unafanya kazi. Ni marufuku kumdhalilisha Mungu wako. Sema ni marufuku kumdhalilisha Mungu wako. Unajua Mungu wako anadhalilikaje? Ni wale walokole, waimba nyimbo, hawafanyagi chochote, wenyewe wanakaga kuimba. Ndio hiyo unamdhalilisha Mungu wako. Hatutaki hiyo biashara. Alo. Bado na marafiki au wameisha au wamepungua au wameongezeka? Oh, uwezi ukatoa shukrani, uwezi ukamtetea Mungu kwa sababu huna cha kufanya. Hakuna kitu chenye nguvu na matokeo kama sauti ya Mungu. Andika hiyo point. Zaburi 29 mstari wa 9. Mimi namwambia Mungu, hata Daudi aliletewa watu 300 wa kushona magunia, lakini aliwaombea. Baada ya muda wale watu wakawa mabilionea. Hello? Ukija hapa tunakufundisha, tunakufungua, alafu chapa kazi. Chapa nini? Tutakuwa tunatembea na kiboko kwenye gari. Twende kwa fulani kutembea. Haya, tuoneshe mradi. Una kuku mbili hapa. Una hata bata. Una hata sungura. Una hata kibanda cha nyanya. Watu hawataki hizo, lakini ndivyo ilivyo. Ili Mungu wako aheshimike, lazima uwe na hatua mpya. Nasema ili Mungu wako lazima uwe na hatua. Mwambie jirani yako, unasikia nini? Sauti imebeba matokeo.
Sauti imebeba. Oh, Zaburi 29 mstari wa 9.
Neno la Mungu linasema, sauti ya Bwana yawazalisha ayala.
Linasemaje? Ayayaya, sauti ya Mungu kumbe ina tabia ya kuzaa, eh? Hebu mguse jirani yako, mwambie kumbe sauti ya Mungu ina tabia ya kuzaa.
Kumbe sauti ya Mungu ina tabia ya kuzaa.
Hajakusikia vizuri Geoffrey, mwambie kumbe sauti ya Mungu ina tabia ya kuzaa. Eh? Eh? Ina tabia ya kuzaa. Rudia tena usome hilo neno. Sikiliza vizuri, tuna Biblia. Hebu isome umetulia. 1 2 3 twende.
Sauti ya Bwana yawazalisha ayala na kuifichua misitu, na ndani ya hekalu lake wanasema wote utukufu.
Haleluya.
Amen.
Andika hivyo. Ukisikia sauti ya Mungu kuna vitu vitazaliwa. Nimesema
Ukisikia sauti ya Mungu kuna vitu vitazaliwa.
wengine hapo katikati hawaongei. Nimesema kule mwisho hawaongei kabisa. Nimesemaje? Ukisikia sauti ya Mungu lazima kuna vitu vitazaliwa.
Amina.
Ukikaa na mtu mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, kama hana ushuhuda, weka alama ya kuuliza. Yaani uko hapa, haijalishi ni mtenda kazi, haijalishi ni mgeni umeingia. Yaani nisipokuona hapo kuja kushuhudia, naanza kuweka alama ya kuuliza. Kwa nini huna ushuhuda? Na unafundishwa. Kumbuka leo tumefundisha hili somo, ndio ushuhuda wa wiki ijayo.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kuna somo nilifundisha, nilikuwa na semina ya kuhusu maombi ya mateso yanavyoweza kuzaa vitu visivyozalishwa. Na tukapata ufunuo ndani ya yale maombi, tulipata kitu kinaitwa ufunguo. Ndio ukaona hili jengo limebadilika namna hiyo.
Amina.
Kumbe yale maombi yalienda kuzaa kitu kinaitwa nini? Ufunuo ambao ulikuwa hujaonekana. Sio kuna mtu ananielewa, sio niko peke yangu, sio kuna mmoja amenielewa. Nimekwambia ukisikia sauti ya Mungu ina tabia ya kuzaa. Hapa Daudi anatuambia ayala kama ayala. Waimbaji
Ya mto Bwana, nafsi yangu ya kutamani.
Baba, wangapi wanatamani? Wangapi wanatamani? Haleluya. Wengine hawatamani. Usipotamani huwezi kupokea. Hapa Daudi anasema nafsi yangu inakutamani. Ukitamani sauti ya Mungu utaenda kwenye matendo, utaenda kwenye kuzaa.
Amina. Amen.
Kuna kitu kinaitwa miradi. Sema miradi. Kuna miradi ya mtu mmoja mmoja, kuna miradi ya watu wawili wawili, kuna miradi ya kikundi kikundi, kuna miradi ambayo mnaweza mkazalisha kwa ajili ya maono yenu ya baadaye. Kwani nimewafundisha utapeli? Nimefundisha nini? Nimefundisha nini?
Kuzalisha.
Kuzalisha. Kuna vitu vingine wapendwa, watu wakikuona watapata ushuhuda wa Mungu. Kuna vitu watu wakikuona wataanza kukusoma wewe ni jambazi. Muangalieni yule, anaweza akavuta mbele kwa sababu ni mlokole ambaye hafanyi chochote. Kwa hiyo unaweza kupata chochote wakati. Kwa hiyo mtu anaanza kukaa chonjo, akishika pochi yake anashika kwa akili. Mnakumbuka watu walikuwa wanaenda safina, yaani watu wakiona watu wamechemka, maombi yamechemka, mapepo yanalipuka, mtu anatoka na kapochi kamili, mtu anatoka na simu ya mtu, mtu mpaka anaiba na mtoto. Wewe tumbo lako linafanya nini? Kuna watu wamekaa wazalishiwe, sio wenyewe wazae. Halo? Yaani tumbo lake lipo ni kubugia, lakini hazai. Anataka mwingine amzalie ili achukue. Nani atakupa cha mwaka? Najua leo nimepunguza marafiki. Mchungaji, sasa mimi namsema yule, wewe unajua kazi. Ninayemsema ananiangalia kwenye media, kwenye mtandao ananiangalia, hafanyi kazi. Unataka upole cha nani?
Unajua Mungu anatuchukia kwa kitu gani? Amesema nyinyi ni wezi, tumeiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Unapomwibia Mungu zaka na dhabihu, maana yake hata sadaka zingine hazipokelewi. Mungu anapokeaje sadaka ya mwizi? Hataki. Hello? Sauti. Lazima mwambie Mungu, ni wapi nimeferi, ninaomba nisikie sauti yako ili nitende sawa sawa. Halo? Jaribu kumwambia rafiki yako, sema roho kubwa, mwambie halo. Rudia tena kwenye masikio yake yameziba, sema halo. Mwambie masikio yako yatoke pamba. Tunaona maruerue tu, maruerue tu. Ni kwa nini? Hakuna sauti ya Mungu. Unajua kwa nini usikii sauti ya Mungu? Manunguniko. Lakini mimi jamani, lakini naonewa, lakini wananitesa. Hapa ni wale wanitake, wananizaka kwa kuheshimu kwa nini? Aramayanda. Kwa kuheshimu kwa vipi? Unaona unavyoanza kuwaza, eh? Hiyo ni ishara ya kwamba kuna kitu kimeingia. Amina. Ukitaka heshima itafute mwenyewe. Amina. Heshima hii inazurura, heshima inatafutwa. Jinsi unavyojiheshimu ndivyo utakapopata heshima. Fanya kazi upate heshima. Tumikie Mungu kwa maana. Huyu anataka awe mwana mahesabu. Na sauti hapa kuna watoto unamwona ni mtoto lakini sio mtoto. Ulimwengu wake wa roho umeshafika mbali. Ameshawaza makubwa. Kuna mwingine anataka awe engineer wa madaraja. Kuna mwingine anataka awe rubani. Na watu wengi wanataka rubani. Usome hili anga lote. Alafu upite huko kwenye anga kama ndege. Yule ndege wa hivi. Takiwa uwe na elimu.
Amina.
Hapa nasikia kuna watu wanahitaji wafanye biashara. Mtu anakuambia mimi nataka mtaji. Wakikupa baada ya siku mbili, mandazi ya kwako, soda unakunywa mbili mbili, nyama choma pale. Ana mtaji, anataka mtaji. Sema nyama choma. Watu wanashangaza kweli. Ninakaa nyama, mtaji ile 200,000. Ukila mara tatu, natakiwa elimu ya kiroho na usikie sauti na usifanye kazi ambayo itakupeleka jehanamu. Unajua kazi ya kupeleka jehanamu? Mtu anafanya makubwa, yaani mtaji wako ni 300,000, unataka uwe kama mwenye milioni 1. Hiyo ni kunia makuu na ni kumjaribu Mungu. Fanya kile Mungu amekupa neema ufanye.
Amina.
Kwa sababu amesema nitabariki kazi ya mikono.
Amen.
Kile ulichosikia. Ndio maana nimesema leo tutaomba kusikia. Kuna watu watarudisha ushuhuda. Mama alifundisha somo la kusikia. Nilisikia wakati anafundisha, nilisikia ya kwamba nikatafute mbuzi mbili nianze kuwafuga, watazaa, na wakizaa utakuwa mfugaji mkubwa. Mwingine hapa ameshaanza kusema haya ni majira gani ya mvua, nikafungue kijiwe cha kuuza uji. Halo? Wewe umekaa tu. Alafu nasema Mungu piga shetani. Shetani anakuambia usiniguse, mimi sihusiki na wewe. Na kulipua, anasema wewe unajilipua. Halo?
Amina.
Nahitaji usikie vizuri hili neno ili uweze kutembea kwenye baraka za kiungu.
Amina.
Sauti, kuisikia sauti. Somo ni kuisikia nini?
Sauti.
Usije, kuna mtu mawazo yake anasema fulani ndo awaze, sio mimi. Mimi bado mtoto ninalishwa nyumbani. Wewe. Sauti ya Mungu ilimtokea Yeremia akiwa mtoto, na anasema mimi ni mtoto. Na Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto. Kama Mungu alimkemea Yeremia, wewe utashindwaje kukemewa? Soma, endelea.
Naomba uweke hapo ujue sauti inasemaje. Anza tena.
Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani,
Kinachomfanya Mungu akutukuze wewe ni nini? Narudi kwenye kuuliza. Ni kufanya nini? Kinachomfanya Mungu akuinue juu ya ndugu zako ni nini? Sauti ndio inakupeleka kwenye kazi. Umenielewa? Sio ule ukuu. Sauti ndio inakupeleka kwenye ukuu. Umenisikia vizuri? Sauti. Kile utakachosikia Mungu anaongea na wewe ndicho utakachokitenda, na kile utakachokitenda ndicho Mungu atakachokibariki na atakufanya wewe kuwa mkuu. Kabla hujasikia sauti, unaweza ukafanya kitu ambacho sio cha kwako. Nisikilize point. Ichukue hiyo point, ichukue. Nimesema kabla hujaisikia sauti, inawezekana ukafanya kitu ambacho sio cha kwako, na hicho kitu kaanza kunungunika. Kumbuka, manunguniko ni ondoleo la kuondolewa neema. Unapoanza kunungunika, Mungu anaondoka. Kuna watu wamefanya vitu ambavyo hawakuambiwa na Mungu. Nakumbuka Kasara, sema Kasara. Kasara kanamshauri nani? Kanamshauri nani? Kwamba afanye nini? Akalale na ili ampe. Kamaliza kumpa mtoto na kenyewe kabeba nini? Kakaanza kufanya nini? Kunungunika. Na sema huyu mwanamke muondoe hapa. Na huyu mtoto sitaki kumuona. Sitaki kumuona. Baba wa mataifa mengi ni mtoto wangu, ndiye mrithi hapa, sio huyu Ishmaeli. Toa. Kalifanya maamuzi pasipo kuisikia sauti ya nani? Kuna mambo unayafanya yakishaharibika, unatafuta msaada kwa mchungaji. Wakati unaanza, ulianza peke yako, mambo yameharibika, unaanza kusema sasa Mungu umeniacha. Mungu hajakuacha, ulisikia sauti. Halo? Sauti yako ni maisha yako. Nimesema kile unachokisikia ndio kimebeba hatima yako. Soma, utabarikiwa wapi na utabarikiwa wapi?
na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote zitaambatana na mtu anayesikia sauti. Hawa ni kondoo wanaisikia sauti ya Mungu wao. Hawa ni kondoo wanaisikia sauti ya mchungaji wao. Hawa ni kondoo wanaisikia sauti, wanaijua zizi. Halo. Najua kuna mahali ukienda unaona kama umepotea. Usipotee katika jina la Yesu. Natamka usipotee katika jina la Yesu. Natamka usipotee katika jina la Yesu. Kuisikia sauti sawa sawa. Sauti inayoleta matokeo. Alo, andika. Sauti inayoleta matokeo. Kuna watu wamepuuzia sauti. Mungu amekutokea, lakini umefunga macho, umefunga na masikio, umefunga na miwani. Yaani unaisikia Mungu anaongea leo, anaongea kesho, unakataa kabisa. Leo nitakuombea roho ya Yona ikuondoke. Yona alisikia sauti lakini alikomaa mpaka anaenda mji mwingine ambao hamjui, anapotelea huko, mpaka anaenda kupotelea huko huko ziwani, anakutana na samaki, anameza nini, amekataa. Nikwambie kitu, hakuna aliyekuwa mbishi kama mimi. Mimi nilikuwa Mrusa na ni mzuri sana na muimba kwaya. Tunasafiri, tunaenda Dar es Salaam, tunaenda wapi? Sauti ya Mungu ikikutokea hautabaki kama ulivyo. Hilo ni neno la kinabii. Sauti ya Mungu ikikutokea hautabaki kama ulivyo, na Mungu asikuache kama ulivyo, akutofautishe na watu wengine. Sauti ya Mungu ikikutokea inakutofautisha na watu wengine. Kuna wakati tumekaa hivi, kuna mwingine unaweza tunaona mmekaa hivi makundi makundi, naona mlivyokaa hapo ulipokaa, hapo ulipokaa kuna sauti unaisikia hata jirani yako haisikia.
Kuna maelekezo unapewa, mwingine apewe. Unanielewa? Hiyo sauti huwa ni hatari sana, sio sauti ya kawaida. Nataka tuone. Malizia hapo kusoma.
Na baraka hizi zote
Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata.
zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Kusikia ni jambo la ndani. Andika hiyo point. Kusikia ni jambo la ndani. Kusikia ni jambo la ndani. Kuna watu wengine ukianzaga kuhubiri wanatokaga nje, hao wanapitwa na mambo mengi. Nilipokuwa mchungaji ndo nilijua madhara ya mchungaji akisimama alafu mtu akatoka nje, ndo nilijua, nilikuwa sijui. Unapotoka nje unaenda kukutana na sauti za nje, unaenda kukutana na sauti za madeni, unaenda kukutana na sauti za kutukana, unaenda kukutana na sauti za mume wako. Unapokuwa kanisani unakutana na sauti ya Mungu na inakupa maelekezo. Na kazi ya wale malaika huwa wanapita kila kiti kimoja kimoja, wakikuta huyu kuna wengine wanapuuzia, akikuta huyu ana mapuuzia anaondoka yule malaika. Akikuta huyu anawaza kitu kingine, anaondoa yale mawazo ambayo alikuwa anawaza ya nje, anaweka mawazo yake, anaanza kuongea na yule. Yule malaika anapita, anakuja, anaanza kuachilia matirio mpya, anaanza kuachilia kile utakachotembea nacho mwezi wa 5.
Amen.
Sio kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kazi ya wale malaika wanapita kiti kimoja kimoja, na kazi yake ni kukagua mawazo na fikra za mtu, kile anachofikiria.
Amina.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ukiona mtu anatoka, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka, anaingia, anatoka, ujue huyo katika ulimwengu wa roho amedhibitiwa maisha yake asiende mbali, amedhibitiwa maono yake, amezuiliwa utulivu wake, amezuiliwa hatima yake. Unaona anaingia anatoka, anaingia anatoka. Mwingine ameingia tu kanisani, anasikia mkojo, anatoka. Akimaliza kukojoa anakuja, anakaa, anasikia maji, anaenda kunywa. Amemaliza kunywa, anasikia simu kama inaita, anaenda kusikiliza. Akikaa kidogo anasikia nimesikia kiu, anaenda kutafuta maji. Akikaa kidogo mtoto analia, anatoka. Yaani huyo katika ulimwengu wa roho wamemseti ya kwamba hatima yake ya baadaye isiweze kuonekana. Kwa hiyo anapishanishwa na miujiza ya Mungu.
Kweli.
Kuna mmoja amenielewa.
Amina.
Umewajua hao wasumbufu?
Amina.
Umejua hiyo roho ya usumbufu?
Amina.
Kwa hiyo ukishamwona mtu kama huyo, utamwombea maombi gani? Utamwombea maombi ya utulivu katikati ya ibada. Utashangaa ule mmoja alikuwa anasikia asikii tena, ile kiu alikuwa anasikia asikii tena. Yaani ataanza kuwa mtulivu kwenye ibada na ataanza kupokea, kwa sababu ulimwengu wake wa roho utakuwa uko wazi.
Amina.
Lama setere mchete. Sauti Mungu zamani alikuwa anaongea na manabii kupitia sauti. Zamani ulikuwa ukitaka kusikia sauti ya Mungu lazima uende kwa nabii. Lakini sasa hivi kuna neema. Mungu anaweza akaongea na wewe, Mungu anaweza akaongea na yule, Mungu anaweza akaongea hata na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo manabii anaongea nao, lakini na wewe anaongea nao, na wewe anaongea na wewe, ili mradi tu anga lako limekamata. Utakapofanya nini? Utakapofanikiwa. Kuna mtu ananielewa? Kuna mmoja ananielewa? Pointi ya mwisho, mwana wa Mungu leo ambaye sauti ya Mungu iko ndani yako. Sema sauti ya Mungu barikiwe. Haya ni maelekezo unapewa. Mungu akubariki. Nimeshinda najiuliza nani ataniokotea hivi vitu hivi? Kuna feni hapo inapeperusha. Sauti ya Mungu naona imeuya naye. Amekuja kitu ya kwanza akaokota, hii ya pili. Hii ni sauti, nawaza nani ataniokotea hapa? Protokoli wangu leo simuone. Alo.
Amina.
Mungu akupe neema pia ya kuona. Amen. Na mtu ananielewa? Hautaitwa kielele. Kwa sababu tunafundisha neno la kinabii.
Amina.
Leo nimemwona mpaka binti yangu anacheza sifa. Hebu mpigieni makofi. Nakumbuka Kiasi fulani nimefurahi sana. Wiki ile nilikuona, leo nimekuona. Sema hili ni jembe.
Amen.
Karamasete. Halo! Haleluya! Sema sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu.
Sauti ya Mungu inabidi itawale wazi wazi. Nimesema wazi wazi, sauti ya Mungu. Pengine uko ndani, sauti ya Mungu acha itawale wazi wazi. Wamama mko hapa, ukiomba mwambie Mungu, naomba sauti ya Mungu itawale ndani ya nyumba hii. Sio sauti za mapepo zinatawala, unapigwa makofi, yaani mpaka unapigwa na mateke. Hiyo ni sauti ya Mungu imetawala. Alafu mama mnanyamaza. Nimesema hiyo ni sauti ya Mungu inatawala au ni shetani kaenda kumvaa huyo mume wako? Sauti ya Mungu itawale waziwazi, sauti zingine zinyamaze kimya. Sauti ya Mungu itawale ndani ya familia yako. Pengine sauti ya Mungu inapotaka kutawala, kwa mfano uko kwenye vikao na umeokoka, alafu umekaa na wale watu ambao hawajaokoka, unaambia Mungu, naomba hichi kikao, mimi ni mfalme na ni kuhani na ni nabii, niko katikati ya hiki kikao, au wengine hawajaokoka ni mataifa, ninaomba sauti ya Mungu itawale katikati ya hiki kikao. Utashangaa hicho kikao kitakapopendeza. Kwa sababu gani? Ni Mungu atakuwa anatawala katikati ya hicho kikao. Ghafla utasikia na mwingine anasema, lakini jamani, Mungu uliye naye natamani nipeleke kanisani kwenu. Wewe walishakwambia hayo maneno? Walishakwambia hayo maneno?
Amina.
Bado.
Amina.
Mwambie jirani yako bado. Yaani katikati ya marafiki zako usikie hata rafiki anakuambia natamani jamani twende hata kanisani kwenu. Alishakwambia? Ulishamleta? Yuko wapi? Sababu imani bila matendo na sauti bila matendo. Sasa hivi tunataka sauti ya matendo.
Amina.
Sio usikie hapa uende ulale kabisa ujifunika na blanketi tatu. Katafute rafiki yako mwambie habari za ufalme wa Mungu. Kufika Jumapili unamshika, twende kanisani, twende. Sauti ya Mungu imeniambia twende. Wewe mbona wanakuambia sauti ya Mungu imeniambia twende kwa mganga? Ukifika pale mambo yako yote tayari. Waongo. Nini? Waongo. Tusimame. Hii point naomba, nataka usimame, utaipokea ukisimama. Ili kusikia sauti ya Mungu lazima upate elimu ya kiroho. Nimesema upate elimu ya kiroho ili usikie sauti ya Mungu. Ili usikie sauti ya Mungu lazima upate elimu ya kiroho. Elimu ya kiroho kuisikia sauti ya Mungu. Ukiona haujapenya, kuna vitu vinafeli. Aidha mafundisho hauyafanyii kazi. Nimesema mafundisho hayafanyii kazi. Kuna mwingine hapa amesikia, lakini kuna mwingine hajasikia. Lakini kuna mtu mwingine amesikia na anaenda kwenye matendo, lakini kuna aliyesikia ameacha madhabahuni. Unabii kazi yake, ukishapata unabii wewe ndio unaenda kushughulikia unabii.
Amina.
Twakupa heshima na sifa zote, ewe Mungu umetukuka. In the name of Jesus. Unaweza ukanyanyua mikono yako. Wakati Wakati tunaimba wimbo, kuna mtu akiwa anaongea ya kwamba mwezi huu ataleta maua ya madhabahu, maua ya madhabahu. Naomba usifumbe macho. Yule ambaye ameisikia hiyo sauti ndio aje madhabahuni. Wewe utaendelea kufumba macho. Sijui kwa nini anga lake limekamata na kwa nini Mungu amemfunulia kwa staili hiyo. Yaani amesikia sauti, anahitaji kuweka maua kwenye madhabahu, kwenye madhabahu, maua.